Ni Ijumaa tulivu na siku nzuri sana kwa wanamichezo. Weekend hii tunaianza na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakujia kila siku, unapata updates muhimu za kimichezo ya Tanzania na nje ya Tanzania. Leo niko na mchambuzi wetu ambaye tumekuwa naye kila siku, anatupa utabiri unatoka na mwingine unakataa, Martin Mwakiposa.
Naam.
Habari ya wewe?
Salama tu za kwako.
Salama. Jana Azam amekukataa.
Faisal amenikataa, sio Azam.
Kwa nini unamtupia lawama Faisal?
Si ndio ile kosa ile penalty?
Penalti tu ilitosha kusema kwamba,
Angefunga maana yake ingekuwa 2-1.
lakini pia nikupongeze uchambuzi wa mechi ya kwanza ile ambayo ni JKT Tanzania alikutana na Ken Gold, ulisema straight kwamba itakuwa sare na ikawa sare.
Yeah.
Utatuambia failure ya Azam ilikuwa wapi? Nikuambie tu mpenzi mtazamaji, kwenye dakika zetu 45 ambazo huwa tunakuwa nazo za kwanza, leo tutaangazia mechi ambazo zitachezwa ambapo Young Africans anakaribishwa kwa Mwanza na Pamba Jiji, lakini pia Tabora United anakutana na Dodoma Jiji. Lakini kesho tutakuwa na mechi ambayo Simba Sports Club naye atakuwa anakaribishwa na Coastal Union. Tukiangalia hatua ya kwanza, ile mzunguko wa kwanza, Coastal Union alimkazia sana Simba Sports Club. Mechi ilisha 2-2 na mambo yakawa magumu kwa Simba Sports Club. Twende kwenye dakika 45 tukiangazia mechi za leo. Martin Mwakiposa,
Naam.
mapokezi ya Young Africans yalikuwa ni makubwa sana pale Mwanza. Maboti sijui mitumbwi, yani walianza kupokelewa kwa nguvu sana Mwanza. Kwanza kabla ya kwenda kuangalia mifumo na nini, unahisi hii inaashiria nini kwa Young Africans wenyewe?
Kinachoendelea au kinachoashiria ni kitu kimoja, ukubwa wa Yanga.
Ukubwa.
Yes, hiyo maana yake Yanga ni kubwa na kila anapokwenda wao wanaendelea kuwa wakubwa kuliko yule mwenyeji ambaye anakuwa anahusika na hiyo shughuli. Kwa sababu ulitegemea leo kuona kama washabiki wa Pamba wangekuwa wengi, lakini inaonekana kwamba Young African amefika amekuwa mkubwa, maana yake Yanga ni kubwa, na hii inaonyesha kabisa kwamba kila eneo atakalokanyaga ndani ya nchi hii basi kwao wanaonekana kuendelea kuwa wakubwa. Yeah.
Na mimi pia nilidhani kama mapokezi wanapamba, kwa nini wasingeipokea sana timu yao kuliko kuihangaikia timu ya ugenini? Au Yanga ni timu ya taifa?
Akusema Yanga timu ya taifa kidogo kama unakosea, isipokuwa nafikiri uwekezaji ambao wameweza kuufanya Yanga na sajili ambazo wanazifanya ndani ya vikosi vyao, hii ndio hupelekea watu kuendelea kuipenda Young Africans.
Kuipenda Young Africans.
Sio Yanga tu, hata Simba, hata Azam.
Na Simba pia nao wanapendwa, na Azam pia wanapendwa.
Yeah. Hivyo hivyo.
Sawa, nilikuwa na kuchonganisha kidogo na watazamaji, lakini sasa twende tukaangalie technically mechi ya leo kiufundi zaidi, Young Africans na Pamba Jiji. Unahisi itakuwa ni aina gani ya mechi ukizingatia wale watu ambao huwa wanazisponsor hizi timu zinapokutana na timu kubwa tayari wameshapeleka advance?
Inawezekana hiyo ikawa sababu mojawapo ya kuifanya mechi kuwa ngumu. Sijui umeelewa. Tumeweza kuona jana Pamba wakipokea advance. Maana yake advance ni kitangulizi kwa kile ambacho mmekubaliana nacho, sio? Naiona mechi kuwa ngumu kwa sababu Pamba amekuwa katika kiwango bora sana msimu huu, na tumeweza kuona akipata matokeo mazuri kwenye uwanja wake wa nyumbani. Alipata matokeo dhidi ya Azam, umeelewa? Lakini bado akawa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo. Matokeo na motisha haitoshi. Kwa maana ya ukisema ufanye motisha na matokeo pasipokuwa na maandalizi yaliyokuwa bora, maana yake ni sifuri. Ili uweze kupata vyote kwa pamoja, ni lazima kwanza uwe na maandalizi yaliyokuwa bora. Mwalimu Minziro toka amechukua Pamba, kuna namna vile ambavyo amejaribu kuibadilisha kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia hata performance ya Pamba imekuwa ni kubwa tofauti na msimu wa kwanza ule ambao ulimalizika. Ukiangalia kikosi cha Pamba, kuna baadhi ya wachezaji wachache ambao wameweza kujumuisha mule na kuweza kuifanya Pamba kuonekana kuwa bora, lakini pongezi za dhati ziende kwa Mwalimu Minziro ambaye yeye ameibadilisha Pamba. Tumeshuhudia Pamba ikicheza katika ubora wa hali ya juu na kuifanya Pamba iweze kuwa ni miongoni mwa timu shindani kwa raundi ya pili. Ni timu ambayo kupata matokeo si rahisi kama watu wanavyodhania, lakini usisahau wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na baadhi ya viongozi ndani ya Mwanza kutoa motisha ambayo imepelekea Pamba kurejea katika ule ubora ambao wengi walikuwa wanautegemea.
Tunamwona mkuu wa mkoa jana amejitoa. Yeye amesema kwenye mechi hii hahusiani kabisa na masuala ya motisha. Amejikataa kwa nini? Wakati tukiangalia mechi nyingi karibia zote yeye amekuwa bega kwa bega na Pamba. Kwa nini leo amejikataa?
Iko wazi ni mshabiki wa Yanga na amefanya vile kwa ajili ya interest ya mkoa wa Mwanza na washabiki wa Pamba. Isionekane kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao alisaliti Pamba, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku alichokifanya ni kutokutaka kuonekana kwamba ameisaliti timu na ndio maana akajiweka pembeni, lakini amegawa nafasi kwa waliobakia kwamba waendeleze timu ilipo sasa, na kama kuna mengineyo yeye atahusika, lakini si kuonekana mstari wa mbele kama zinapokuwa na timu nyingine.
Sasa tuiangalie pia klabu ya Yanga. Tunaipelekaje uwanjani leo technically? Ukiangalia Young Africans imekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Tangu ilipotoa sare na JKT Tanzania imekuwa na mfululizo wa 6-5. Sidhani kama kuna matokeo yamepungua zaidi ya hapo.
Licha ya kusema matokeo yanapungua yanaongezeka, sio story kwa Yanga. Story ni kwamba anakwenda kucheza katika uwanja ambao ana bahati nao, na ukumbuke unapozungumzia Yanga mwanzo ana washabiki wazuri wengi, kwa maana CCM Kirumba Yanga alishapata matokeo sio mara moja mara mbili, tumeweza kushuhudia hapo. Ukizungumzia in general mechi, unaona Yanga kwenda kuwapa matokeo kwa sababu ya kwanza kikosi, pili benchi la ufundi, tatu performance ya timu, nne ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Vyote hivyo ukiviweka kwa pamoja unaweza kusema Yanga wanaenda kushinda hiyo mechi. Lakini ukija kwenye uhalisia, mechi haichezwi hivyo. Mechi inachezwa katika maandalizi yaliyokuwa bora kwa timu zote mbili. Kwa hiyo ninachokiona sasa, mbinu za walimu kuelekea katika mchezo huo ndizo ambazo zinaweza kuamua mechi hiyo. Nimeeleza hapo awali kwamba mwalimu Minziro ameibadilisha Pamba kwa kiasi kikubwa sana. Ni Pamba ambayo imekuwa ina guarantee kuweza kupata matokeo katika kila mchezo. Ni Pamba ambayo haikubahatishi once inapokuwa inacheza katika uwanja. Angalizo ni kwamba Yanga wasiende kwa confidence kubwa wakiamini kwamba wanaweza kupata matokeo kiurahisi, kwa sababu Pamba ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo inawezekana Yanga akaweza kupoteza mchezo huu, isiwe story, kwa maana Azam tumeshuhudia akipoteza. Inawezekana Yanga akapata sare au suluhu vile vile ikawa sio story. Ninachokiamini ndani ya dakika 90 mwalimu wa Pamba na mwalimu wa Yanga walichokifanya kwenye uwanja wa mazoezi ndicho ambacho kitakuja kuapply katika mchezo wa leo. Na kama kikiapply kwa yoyote vile ambavyo alifundisha katika uwanja wa mazoezi, maana yake inawezekana kuna surprise kubwa sana kwenye mchezo wa leo. Sitashangaa Yanga akifungwa, sitashangaa Pamba akitoa sare, sitashangaa Pamba akipata suluhu. Kwa hiyo nategemea kuona mbinu za wachezaji na mapokeo ya wachezaji wenyewe, kile ambacho walimu wameweza kuwafundisha.
Sawa, unahisi mechi ya leo itakuwa na inapiga picha gani kuelekea mechi ya derby ambayo itachezwa tarehe 8 March?
Kwa Yanga ni mechi muhimu sana kwa sababu baada ya matokeo ya leo naweza kusema ile confidence itaendelea kuwa juu. Umeelewa? Kuelekea katika hiyo dabi ya tarehe 8. Ni mechi muhimu kwa sababu endapo atapata matokeo confidence itaendelea kuwa juu kuelekea katika mchezo huo, watajiamini kwa maana tumeweza kucheza mechi ya mwisho tukapata matokeo, na hii kwao inaweza kuwa na kupunguza pressure kuelekea katika mchezo huo.
Sawa, tuangazie sasa mechi nyingine ambayo itachezwa leo. Tutakuja kuiangazia sana dabi baadaye, lakini leo kuna mechi nyingine ambayo itachezwa. Tabora United anamkaribisha Dodoma Jiji. Dodoma ambaye amekuwa na mfululizo wa matokeo ya kawaida, lakini Tabora anajitahidi kwenye ile top 6 au hauachi kumtaja Tabora ndani yake. Unahisi leo watatupa mechi aina gani?
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu Tabora anashika nafasi ya 6, kuna mmoja anashika nafasi ya 5. Kuna hawajapishana sana hapo katikati. Na ukiangalia matokeo yao, kuna mmoja katika michezo yake mitano ameshinda goli 6 na kuna mwingine katika michezo mitano ameshinda goli 4. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wana uwezo wa kupata matokeo katika kila mchezo. Tafsiri yake ni mechi ambayo yawezekana ikawa na magoli leo kwa hiki ambacho nimejaribu kuzungumza, lakini nategemea kuona ubora wa wachezaji. Mwalimu Mecky Maxime ni mwalimu mzoefu, amefundisha timu nyingi sana ligi kuu Tanzania bara, amefundisha Mtibwa, amefundisha Kagera, na baadhi ya timu nyingine katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza mechi kama hizi ambazo ni muhimu kwake kwa ajili ya kuendelea kukaa katika sehemu iliyokuwa safe, kwa sababu kama ataendelea kupoteza katika mchezo huu, manake kuna watu watakaocheza wataweza kupotea, wataweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi natazama ni mchezo ambao utakuwa mzuri kwa timu zote mbili, na tutegemee kuona upinzani wa ukweli. Na kitu kingine, rai yangu kwa waamuzi, tumeshuhudia mchezo miwili ya jana, wanachokiamua waamuzi, binafsi nashindwa kuelewa. Mchezo wa JKT Tanzania na
Shida hii kwa waamuzi, kwa nini imekuwa kilio cha muda mrefu? Maana tulipokutana juzi tulizungumzia waamuzi, wiki iliyopita tulizungumzia waamuzi, mwezi uliopita watu walizungumzia waamuzi, na leo tunawazungumzia tena waamuzi.
Ajabu kwamba wanaamua vitu ambavyo huwezi kuamini, kwa sababu kwa mfano penalti ya jana aliyoamua ile, yaani mwamuzi yuko pale, tukio linatokea pale, kaamua penalti.
Wewe ulionaje?
Haikuwa penalti. Ule mpira umemgonga kwenye kichwa, haikuwa penalti. Kwa hiyo mwamuzi kaamua kwa sheria ambazo anazijua yeye, lakini haikuwa penalti. Sijui umeelewa? Haikuwa penalti. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto hizi nyingi sana kwa waamuzi. Kwa hiyo lazima wakae tathmini kuweza kuona wanamalizaje hili tatizo.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunategemea mechi ya aina gani uwanjani?
Ni mechi ambayo itakuwa nzuri kwa timu zote mbili. Kwa maana ya mmoja wapishana kwa tofauti ya mmoja kwa nafasi ya 5, kuna wa 6 na wa 7. Kwa hiyo atakayeshinda leo maana yake anaweza kumsogelea yule katika nafasi ya 5, ikawa tofauti ya magoli, ndio itakaweza kuwafanya wao hivyo.
Sawa, na tuangazie mechi ambayo itachezwa kesho sasa. Kuna nahisi hizi jana tulisema zitakuwa ni kama mechi za utangulizi. Simba Sports Club anakaribishwa na Coastal Union. Coastal Union amekuwa na matokeo mazuri kwa Simba mzunguko uliopita. Kwake mimi nahisi ni mazuri kwa sababu alitoa sare na yeye ndo alifanya comeback ya sare. Simba Sports Club wametoka kupata sare. Unahisi kesho watatupa mechi gani ya utangulizi kiwanjani?
Bahati mbaya kwanza jana taarifa ambayo nilikuwa nayo, golikipa wao namba 1 kufanya mazoezi na timu.
Golikipa wa timu gani?
Wa Simba. Shabalala naye akufanya mazoezi na timu. Kuna mtu wa tatu ambaye naye vile kufanya mazoezi na timu. Maana yake sasa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Coast, inawezekana ikawa ni mechi ngumu, kwa sababu kama unamkosa Kamara kwenye milingoti mitatu, ni golikipa ambaye ameshaonesha ana uwezo mkubwa sana. Lakini vile vile kumkosa Shabalala, mtu ambaye amekuwa tegemeza na kikosi cha Simba, na pamoja na Che Malone, naye anaonekana
Che Malone alipata injury. Lakini kwa nini unahisi, kabla tujaenda mbali, Shabalala ambaye hakuwa na injury, hakuwa na chochote, hajafanya mazoezi na timu pamoja na goalkeeper wake?
Shabalala alipata injury. Alipata injury katika mchezo wa mwisho, na ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba kwa sababu toka amejiunga na Simba amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo kumkosa kwake ndani ya kikosi cha Simba inawezekana ikawa ni pengo. Inawezekana vile vile sio moja kwa moja, lakini mchango anaotoa ndani ya kikosi cha Simba ni mkubwa sana. Hata ukirejea baadhi ya mechi anazocheza Shabalala, unaona kabisa ni mchezaji ambaye uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba unawasaidia mambo mengi ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo endapo anakosekana kesho kwenye mchezo wao, inawezekana ikawa ni pengo kubwa kuelekea katika mchezo wa Coast. Na kumbuka kabisa Coast na wenyewe tulishuhudia mchezo wao wa mwisho, waliweza kumsimamisha Azam kwa kuweza kulazimisha suluhu katika uwanja wao wa Sheikh Amri Abeid ulioko mkoani Arusha.
Arusha.
Kwa hiyo unaona si watu rahisi kama wengine wanavyodhania. Nategemea kuweza kuona ni mchezo ambao utakuwa mgumu na utakuwa mchezo ambao pengine kwa Simba kama hawatapata matokeo, maana yake inaweza katengenezea pressure kubwa kuelekea katika dabi. Na kama ukienda kwenye dabi ukiwa na pressure kubwa, kama nilivyoota, kuna mtu atapigwa tatu.
Jana Martin Mwakiposa ulisema kuna mtu atapigwa tatu, lakini hukutuwekea wazi kwamba ni nani ambaye unahisi atapigwa tatu. Sasa mechi ya kesho ya Simba na Coast, unahisi itaweka hamasa gani kuelekea mechi ya dabi?
Ni mechi muhimu sana kwa Simba kwa maana ya kupata matokeo, confidence itaongezeka. Na wamekuwa kidogo msimu uliopita na msimu huu Coast kama wanawasumbua. Maana ile hali inaenda kukata ile kiu, kupunguza maneno kwa washabiki na wanachama, kuona kama Coast sasa hivi wamekuwa wababe wao, sio? Lakini kupata kwa matokeo, pressure inashuka kuelekea katika dabi, maana yake ile hali itaendelea kuwa shwari. Lakini ukiangalia matokeo hayo inawaongezea confidence wachezaji Kuweza kuona kwamba okay, mchezo wa mwisho tulipata matokeo. Lakini sasa kitu kingine ninachokiona, kutakuwa na maswali mengi kwa wachezaji. Nini tufanye tuweze kupata matokeo katika mchezo wa dabi?
Simba imekuwa na washabiki wa aina ya kuwalaumu sana waamuzi pale wanapokuwa wanapata matokeo ambayo sio mazuri. Tumeona yule kuna mshabiki mmoja anaitwa Dr. nani? Si Dr. Mohamed, si Dr. nani?
Mohamed.
Alipiga sana kelele kuhusu waamuzi hapa, akafikia hadi kutaja viongozi wa shirikisho la mpira. Unahisi leo matokeo yakiwa ndivyo sivyo, tunaiweka wapi Simba kwenye pressure ambazo zitatokana na mashabiki?
Unajua kuna kitu ambacho huwa mimi siku zote najiuliza. Simba wanataka ubingwa, wanatengeneza timu. Kama wanatengeneza timu, kwa nini wanakuwa na pressure?
Kwa nini nimesikiaga watu wanasema akishinda
Ndio nakuuliza. Simba wanataka ubingwa, wanatengeneza timu. Kama wanataka ubingwa, wakipata matokeo tofauti wajue ni mpira. Mimi niliwaambia Azam alimfunga Yanga. Wewe unashangaaje leo Azam kusawazisha goli dakika za jioni? Sio kitu cha kushangaza na sio story. Sijui umeelewa. Nyinyi mliweza kutoa sare kwenye mechi ambazo walitegemea Simba kupata matokeo. Kuna mechi waenda kutoa sare mkoani, Chemalo nani beki wao nani Chesambi. Mbona hakumlaumu? Sijui umeelewa. Kwa hiyo kuna scenario ambazo wana Simba lazima wajiulize, wanataka ubingwa? Kama wanataka ubingwa, haya matokeo yapo kwenye mpira. Yaani kufungwa, kushinda, kudraw ni matokeo ambayo yapo kwenye mpira. Hawataki kushauti na hawataki kumwataki mtu. Ni kosa kisheria, unaenda kumwataki vipi mtu? Sijui umeelewa. Na kama wanaotaka ubingwa, Simba hakusema kama wanaotaka ubingwa. Umeelewa? Kauli yao viongozi walisema sisi tutatengeneza timu kwa ajili ya msimu ujao.
Unaofuata.
Lakini swala la uongozi la kutaka ubingwa halikuwepo. Kwa hiyo kinachopatikana kwenye mpira ndiyo mpira wenyewe, hawataki kushauti. Na bahati mbaya Simba wakifungwa wanaenda kuwataki viongozi, bodi ya ligi, sijui wadhamini, waamuzi.
Waamuzi.
Yaani unashangaa kwa nini inatokea hivyo. Of course kila mtu akifungwa huwa hapendi. Lakini kuna watu wengine wakifungwa wanaenda kudili na viongozi wao na wachezaji.
Viongozi wao.
Lakini Simba imekuwa tofauti. Simba akifungwa wanaenda kuwataki viongozi, wanaenda yes, wanaenda kuwataki sijui waamuzi.
Wa TFF.
Waenda swala la waamuzi tunazungumza bado ni changamoto jamani. Tena umenikumbusha. Ni washauri watu, msiwe mnaangalia mechi za Simba na Yanga tu. Mkipata muda angalia na mechi nyingine hizi. Mkitizama hizi mechi mtakuwa yes, yani mtakuwa hampati shida.
Unajua shida ya waamuzi ni general.
Kwa sababu jana tumeenda kutizama mechi ya JKT Tanzania na Ken Gold, kilichotokea ni kituko. Sijui umeelewa? Lakini kabla ya hapa tulizungumza wiki iliyopita, kuna mwamuzi alitoa kadi nyekundu, bodi ya ligi kaja kumsaisha Namungo.
Namungo.
Lakini kabla ya Namungo kuna mechi ilichezwa hapo katikati, watu walilia sana waamuzi ya Azam.
Ya Azam.
Kwa hiyo hivi vitu ni washauri watu, msidhani kinatokea kwa Simba na Yanga. Mkipata muda tazameni na hizi mechi nyingine ndio mtajua shida ya waamuzi. Lakini unapokuja kuwataki waamuzi na kuwasema, of course mimi siwatetei, wanakosea, lakini msione wanapokosea kwenye Simba na Yanga mkajua wanafanya makusudi. Mbona wanapowafavor walalamiki? Si unaelewa?
Penalty, penalty, penalty.
Kuna mtu alifunga goli dakika 95, dakika 96, 97 Simba juzi tu hapa game ya away, nafikiri ilikuwa na Mashujaa.
97 ile ilikuwa.
Si unaelewa? Mechi na Mashujaa ilionekana kama muda umeisha, lakini mwamuzi aliongeza dakika 2, na kuongeza dakika 2 maana yake alikuwa anafidia zile ambazo hazikuchezwa. Watu wanashindwa kuelewa. Zikiongeza dakika 7, zikicheza na dakika 7 zile, mwamuzi ana shida, lakini akiona kwamba hazijakamilika 7, ni lazima aongeze za kwake.
Hazijachezwa.
Hapa kuna umuhimu wa kutoa somo la swala la waamuzi.
Tutazungumza na viongozi wa mpira ili wawasaidie sasa, kwa sababu washabiki nao inaonekana huwa wapati muda wa kurejea zile mechi, kwa hiyo wanatokwa na maneno tu bila kuangalia msimamo au msingi wenyewe wa changamoto wanaoipitia. Sawa, hili lilikuwa ni dimba la michezo, lakini huwa kabla hatujamaliza tunaangazia utabiri wako ule Martin Mwakiposa ambao jana Azam amekukataa, lakini leo ni Faisal.
Pesa amenikataa, sio hapo.
Umekazia hii sana kuhusu Faisal. Kwa nini unamlaumu sana Faisal?
Penalti amepiga kizembe. Penalti ya kizembe sana.
Yaani penalti ni ya kizembe. Of course penalti kila mtu anakosa. Alishakosa kwenye mchezo nafikiri mechi ya Simba ya kwanza alikosa, iliongesha mwamba. Kaja jana kuna namna ya upigaji penalti ukikosa watu wakulaumu. Lakini kwa jana Faisal anabeba lawama. Inawezekana mwalimu asiseme kwenye press ya waandishi wa habari, lakini wakiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo atamwambia next time usifanye kile, kwa sababu saizi game inaelekea kuwa mwisho. Inapotokea opportunity kama ile ya kuweza kuscore penalty, score. Tunajua kuna kukosa penalty, unakosaje?
Tunaona dakika za mwisho pia za mechi ile, dakika ilikuwa kama ya 90 na plus kama dakika 4 hivi. Faisal alikuwa anatumia sana force, akamsukuma mchezaji wa timu pinzani akaanguka na refari akatoa kadi ya njano. Hawisi ile scenario ilikuwa ni ya kadi zaidi ya hiyo?
Yes, ilikuwa kadi nyekundu halali kabisa. Umeelewa? Ilikuwa kadi nyekundu halali, ndio tunarudi kwenye waamuzi. Na Faisal ile ilikuja baada ya kuona kwamba timu inahitaji matokeo
na yeye ameipotezea.
Yeye pressure imekuwa kubwa, anawaza sasa. What if kwamba game inaisha hivi? Lawama zote zitakuja Kwangu.
kwake.
Yote aliyofanya last week kuna mchezo wa Simba
yanapotea.
Atakuja kwa sababu ukiangalia Azam amefungwa na Pamba, amedraw na Coast, amedraw na Simba, ana draw na Namungo.
Mechi nne matokeo magumu.
Unaona? Kwa hiyo kuna namna vile ambavyo lazima yeye mwenyewe anaifeel. Yes.
Sawa, twende kwenye utabiri wako, na kwenye utabiri wako leo Martin Mwakiposa tunaanza kuangazia mechi za leo ambapo mechi kubwa Pamba anamkaribisha Young Africans. Unampa nani matokeo?
Hii inaona kama ina GG leo.
Sio Pamba wala Yanga ambaye atakuwa na matokeo.
Hii ina GG.
Sawa. Tuangazie mechi ya Tabora na Dodoma Jiji.
Tabora na Dodoma Jiji, na hapa Tabora.
Unapa Tabora. Mazima hamna story.
Hamna.
Sawa, tukiangazia tena hapa tunaona kesho kutakuwa na Coast na Simba Sports Club. Tuimalize kabisa hapa hapa.
Hii game na kuna suluhu kule.
Kwa hiyo kama una beti mwekezaji mwenzetu Martin Mwakiposa amesema kesho Simba na Coast watapata suluhu. Lakini leo amesema Young Africans na Pamba itatoa GG, wakati Tabora United na Dodoma Jiji umempa Tabora, eh? Sawa. Za kwako changanya na za Martin Mwakiposa, tengeneza kitu kimoja. Hili lilikuwa ni Dimba la Michezo na hizi zilikuwa ni dakika 45 za Dimba la Michezo. Ulikuwa nami Livingstone Victor pamoja na Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Mpaka hapo tutakapokutana tena, shukrani kwa Maskani Safi, sehemu ambayo unapata vinywaji moto na baridi, lakini na kuangalia michezo mbalimbali. Hapa tunapatikana Sinza A, karibu na serikali za mtaa. Mpaka wakati mwingine, shukrani.